Paulo akawaambia, ombeni bila kukoma. If you pray without ceasing, you will see positive things. Utaona mambo mazuri tu. Maombi ambayo tunapaswa kuyaombea bila kukoma, namba moja ni maombi ya kujitakasa. Siku hizi kuna tabia moja ya watu kujihesabia haki. Hakuna mtu anakukubalia kwamba ana kiburi, hayupo. Watu wanachelewa ibada ni jambo la kawaida tu, na wala wajitakasi kwamba ni kosa. Watu wanaiba zaka wala wajitakasi, hawaoni kuwa ni kosa. Kuna mtu mwingine anataka kupanga ngumi na mzee wa kanisa. Yaani mzee wa kanisa anaelekeza hivi, huyu muumini sasa anataka kupanga ngumi kwa mzee wa kanisa. Wala haoni kama ni kosa. Ili tuwe kanisa hai, Yesu anarudi atukute tuko vizuri, lazima tuwe na maombi ya kujitakasa bila kukomo. Maandiko yanasema heri wayafuao mavazi yao kwa damu ya mwana kondoo. Mavazi yetu yabaki meupe every time. Lazima tuwe tunakagua. Kiatu lazima unakipiga dawa vizuri na kibrush. Ukitembea hapa na sheri lazima utabaini kwamba kuna vumbi imejaa hapo. Wewe unashinda mjini kutwa nzima, unarudi hapo bado ni sawa tu. Hayo macho yameona vingapi? Yameona vingapi? Na vingine vikakuvutia. Na vingi vina vya kuvutia ndio vimeanza kuua nguvu za Mungu. Haya mapaja ya wanawake unaoshinda unaangalia mjini, unadhani hayaui nguvu za Mungu? Nikuulize, unadhani hayaui nguvu za Mungu? Kila mtu anakuja na paja mara la Kichina, paja mara la Kikorea, paja mara la Kizanzibari. Unashinda unaangalia hayo, halafu nguvu ya Mungu isipungue tu. Wajanja wanajitakasa. Na ikiwezekana mwambia Mungu nihamishe kama ndogo kwenye goli hilo. Maana kuna maeneo mengine au ndio watu ambao ndio wako machoni full time. Najitakasa na kumwambia Mungu nitoe. Mwingine alitolewa pepo kwa kushinda na masanamu haya yanayovalishwa nguo kwenye maduka ya watu, haya masanamu haya. Si unaona masanamu ya kike haya yamevaa tu chupi, unavuka fikiri mtu. Unavalia tu sindilia pale. Mtu mmoja alikutwa na pepo. Nyinyi mmetoka hapa sasa kwenye zile sanamu zile. Maana tofauti na mtu ni ndogo tu. Unashinda unatafakari ili chupi imekaa vibaya, unarekebisha. Hii imekaa mpaka jioni ukose pepo. Tunaishi kwenye dunia ambayo vumbi zake ni nyingi, zinatoka kona nyingi. Mimi nakwambia, narudia msemo kama mtanikumbuka.